Kufuatia changamoto inayowakabili watumishi wa umma kutokulipwa stahiki zao kwa takribani miaka 6 sasa, swala hilo limempelekea Mwalimu Erad Mdage wa shule ya sekondari Kabanga kufikisha kilio hicho kwa mbunge wa jimbo la Ngara George Ndaisaba Ruhoro ili aweze kulipigia kelele pamoja na changamoto ya watumishi wa umma katika sekta mbalimbali katika wilaya hiyo.
Dodoma. Jambo la kwanza, Mheshimiwa mbunge, kama tunavyojua tumekaa miaka 6 watumishi bila kupata increment yoyote. Binafsi nikupongeze na nimekuwa nikifuatilia bunge, nimeona ukipigania maslahi ya watumishi. Ninaomba nikutie moyo, lakini pia uendelee kupambana na maslahi ya watumishi. Lakini jambo la pili ni ajira. Wiki mbili zilizopita Wizara ya Afya ilitangaza nafasi za afya, lakini kama itoshi, TAMISEMI wametangaza ajira za ualimu, afya, mifugo pamoja na kada zingine. Nikusisitiza sana mwakilishi wa wananchi, kwenye wilaya ya Ngara bado tuna upungufu wa watumishi, hususan walimu pamoja na watumishi wa huduma za afya. Utakapokuwa bungeni usisite kulizungumzia hilo. Lakini pia jambo la mwisho naomba liende kwa ndugu zetu NMB. Binafsi niwapongeze sana na tunashukuru sana kwa msaada wa viti 50 pamoja na viti 50 pamoja na meza 50 kwa shule ya Kabanga Sekondari. Lakini pia nilikuwa na ombi moja tu na ninaamini linawezekana. Mkienda maofisini huko, hebu mwende mkajadiliane. Sawa, sikate tunakopa kwenu, basi ile riba ikiwezekana ishuke ifike hata 8% hata 9%. Hilo ni ombi na ninaamini NMB ni wasikivu na mtakwenda kulifanyia kazi.
Anko G, Simamia TV.